Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Waziri Mkuu wa Israel amewasili huko Gaza na ametoa ahadi ya kulipa dola milioni 5 kwa kila mateka atakayeachiliwa kutoka mikononi mwa Hamas. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema alipokuwa akizuru katika ukanda wa Gaza.
ימצא דרך בטוחה, הוא ומשפחתו, לצאת החוצה, ואנחנו ניתן גם תמורה של 5 מיליון דולר לכל חטוף.
Ninawaambia wale wa Palestina ambao wanataka kuondoka kwa hali hii, mtu yeyote atakayekabidhi mateka wetu tukahakikisha anatoka salama, kwake yeye na familia yake tutatoa pia malipo ya dola milioni 5 kwa kila mmoja mateka ambaye ataachiliwa. Chaguo liko mikononi mwenu, lakini matokeo yatakuwa sawa. Kwa mara nyingine tena anasisitiza kuwa Israeli iko tayari kung'oa miundo yote ya Hamas katika eneo la Palestina. Anasema hakutakuwa na Hamas huko Gaza tena. Yeyote atakayethubutu kuwadhuru mateka wetu atalipwa kwa maisha yake. Tutakuwinda na tutakupata, alionya. Alionya waziri mkuu wa Israeli Bwana Netanyahu. Mvutano ulizuka Mashariki ya Kati mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 baada ya wanamgambo wa kundi la Hamas lenye itikadi kali la Kipalestina lenye makao yake katika ukanda wa Gaza kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza katika eneo la Israel na kuua wakazi wengi wa Israel wa kibbutz, lakini wanaoishi karibu na mpaka wa Gaza na kuwateka nyara zaidi ya Wapalestina 250 wakiwemo wanawake, watoto na wazee. Israel ilitangaza kuziba kabisa eneo la ukanda wa Gaza na kuanzisha mashambulizi ya mabomu katika eneo hilo na baadhi ya maeneo nchini Lebanon na Syria, pamoja na operesheni za ardhini dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Mapigano pia yanaripotiwa katika ukingo wa Magharibi, na kulingana na takwimu za hivi punde kutoka upande wa Israel, watu wenye itikadi kali bado wanashikilia mateka karibia 101. Lakini pia Bwana Netanyahu wakati huu analazimika kutoa dola milioni 5 kwa raia wa Israel aliyetekwa, na hii ni kutokana na familia za mateka ambazo zimeishutumu serikali ya Netanyahu kwa kutofanya kwa kutosha kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano, huku wasaidizi wa zamani wa Netanyahu wakitiwa mbaroni kwa tuhuma za kuvujisha taarifa za siri kwa vyombo vya habari na vya kigeni kwa nia ya kutatiza mapatano ya awali ya Hamas. Wachambuzi wa mambo wanasema Netanyahu ameendelea kuzuia uwezekano wa kukomesha mapigano huko Gaza, kwani kuna uwezekano wa kusababisha kusambaratika kwa serikali yake ya mrengo wa kulia na isiyoegemea upande wa taifa, pamoja na kuanzishwa kwa uchunguzi rasmi wa kushindwa kwa usalama kwa Netanyahu na maafisa wengine wa Israel katika eneo hilo. Kuelekea shambulio la Hamas mnamo Oktoba 7, Netanyahu pia anachunguzwa kwa ufisadi. Hata hivyo, raia mbalimbali wamekuwa wakihanikiza juu ya kuachiwa kwa ndugu zao na wamekuwa wakifanya maandamano katika nyumba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, lakini hasa ni kuhakikisha ndugu zao ambao wamekuwa mateka, ambao wapo chini ya Hamas kuachiliwa huru. Hata hivyo, wakati huu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amelazimika sasa kutangaza kutoa mamilioni ya dola kuhakikisha raia wa Israel ambao wametekwa katika shambulizi la Oktoba 7 mwaka uliopita wanaachiliwa huru. Hata hivyo, inadaiwa kwamba hadi wakati huu, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, raia karibia 101 wa Israel huenda bado wapo mikononi mwa Hamas, lakini hakueleza idadi ya wengine wako wapi, ama wameuawa au wako hai. Netanyahu hakueleza kwa mapana. Mtazamaji, nayo pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.